Okay, Ibraah, moja ya love ambayo sisi tunatarajia pia kuiona kwenye young generation, Mac Voice, Ibraah, pia D Voice na watu wengine, lakini tumeona love ambayo imetokea chungu cha kwanza cha mfungo wa Ramadhani.
Yeah. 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 Yeah.
Mama aliwaita pale mastaa wengi sana na viongozi mbalimbali kuweza kupata futari pale. Harmonize na Diamond walikutana pale. Love ilikuwa kubwa sana.
Yeah.
Watu waliangalia ile picha kama kwenye sehemu tofauti sana.
Yeah.
Ukiwa wewe kama kijana na uko kwenye hii familia, hebu tuambie kitu chochote kile.
Kikubwa ni wale ni vijana na wanajua wenyewe walikokoseana walikoseana nini. Baba na babu tena jamani. Kwa mimi sijaona kama kuna ubaya wowote na ni kitu kizuri kwa sababu kwa hatua ambayo imefikia sasa hivi ni kwamba tofauti zimeisha. Mpaka unaona watu wanakaa pamoja wanazungumza, tofauti zinaisha. Sasa hivi ni tuweke ngoma, tuimbe mziki, tufanye kazi. Yeah, tushindane kwa investment, nani kafanya kitu kikubwa na ndio tutaenda mbele zaidi. Mimi nadhani ni kitu kikubwa sana wamefanya. Wamewaprove watu wrong pakubwa sana. Yeah.
Moja ya historia ambayo toka mziki wako naanza, mimi kwa upande wangu sikuwahi kukuona ukienda kufanya interview Wasafi.
Yeah. Yeah.
Baba na babu wamepatana, tunaweza tukaingia mjengoni?
Hata mwanzo sio labda sijaenda kufanya kwa sababu eti walikuwa na utofauti wao. Haijatokea nafasi ya kwenda kufanya Wasafi, ningeenda ningefanya kama interview nyingine zinavyokuja. Kwa mfano nyesi tumekutana hapa, kuna watu wamemcheki meneja bana, mtu anaenda kufanya interview bana, basi tukutane naye bana tufanye, basi tunafanya.
Kwa sababu mambo yamekuwa mengi sana mtaani baada ya kuona ile love.
Yeah.
Mimi nataka tuzungumzie baada ya Harmonize na Diamond kuweza kuonyesha kwamba utofauti umeisha. Nataka nifahamu picha ya kwako wewe na kile ambacho unakiona kinaendelea baina ya Harmonize na Diamond.
Yeah, yeah.
Simu zinaendelea kuita kwa sababu aliahidi pia kipindi kwenye Kili Marathon kwamba nitampigia simu boss, nitampigia simu Diamond tuweze kuweka sawa. Baada ya kuweka sawa, unaona ule ukaribu uko sawa?
Unajua ukaribu wa mtu na mtu ni wanaojua wenyewe, right? Alafu mimi sio mtu ambaye anashinda sana na Harmonize kwamba eti hata akimpigia Diamond nitasikia kampigia, wanaongea hichi si ajabu hata sasa hivi kwa kuta wameshafanya collab huko iko ndani, kwa sababu watu wenyewe waeleweki, ni machizi mziki. Umeona? Kwa cha msingi ni kwamba mimi binafsi mimi niwapongeze sana kwa sababu wanaitengeneza picha nyingine ya Tanzania nyingine, kwa sababu wao ndo wakubwa, right? Ukizungumzia sasa hivi wasanii wakubwa sasa Tanzania utataja wasanii gani? Si ndio tunawazungumzia. Kwa tuko wakubwa, lakini wakubwa sana. Wamefanya mengi, wamepitia mengi kwenye huu muziki mpaka kufikisha hapa walipofikisha. Wao ndo wanajua walikotokea, right? Wanajua chemistry yao iko vipi. Kwa kikubwa ni kama kweli wamekubaliana kwamba bwana tunarudi tunafanya kazi, wafanye kazi wazee. Sisi tunataka kuona kazi, tunataka kuona maendeleo ya wazee, kwa sababu pia tumejifunza kupitia wao, tujifunze zaidi pia. Yeah.
Nikifuatilia familia, yani ukiangalia familia mpaka anakuwa Ibraah, kwamba alianza Diamond, akaja Harmonize, akaja Ibraah.
Yeah. Yeah.
Una wishing siku moja hii familia iweze kuwa pamoja, yani Ibraah akawa ni mlezi au analelewa ndani ya familia ya Wasafi lakini akiwa Konde Gang. Una wish?
Ni bora tu Konde Gang ibaki kwa Konde Gang, Wasafi ibaki kwa Wasafi, kwa sababu sasa tukirudi tukikaa pamoja, sidhani kama kutakuwa kuna, unajua mziki kidogo kuna muda mwingine kidogo kambinde kidogo bana kwani vipi?
Nipe sababu Ibraah.
Titi hapo.
Watu washtuke.
Mziki unatakiwa kidogo uwe na vitu fulani. Ya babu na baba sawa, tunakubaliana na nyie.
Hujapewa salamu yako baada ya hii ngoma kukaa trending muda mrefu. Diamond alipokutana na Harmonize akamwambia, sema ule mtoto wako ananiumiza kichwa, unajua kaishusha mapozi bwana.
Yeah.
Hebu niambie bwana Ibraah, unajua umewafunika watu pale.
Umefunika majitu pale mbele.
Hebu tunasema kweli bwana.
Watu hawaemi.
Watu hawaemi.
Najua kama kuna ambao wameongea na kama kuna ambao waliongea kwa ubaya ni vizuri pia, lakini kama kuna ambao wameongea kwa uzuri ni vizuri pia, kwa sababu kila njia inamjenga mtu kutokana na anavyoitake kwenye moyo wake, right? Mimi niseme tu nawashukuru watu wote ambao wamesikiliza mziki wangu, watu wote ambao wamestream, watu wote ambao wamenifanya nikafika kusimama pale niliposimama, kufika pale, kwa sababu sio kitu rahisi. Kuna vijana wengi wanatamani kufikia nafasi kama ile, lakini inakuwa kidogo changamoto kwa sababu kufika pale sio kitu rahisi, right? Mimi naamini nilichokionyesha kwa watu ni kikubwa, na atakayekichukulia it's okay ni it's okay, atakaye Bwana Ibraah kafanya ovyo, mwache achukulie anavyo feel, lakini mimi nakubaliana na Watanzania kwamba muziki wetu ni mzuri, nyimbo yetu ni kubwa na ndio maana tuko pale tulipo. Yeah.
Moja ya sifa ambayo Mbagala pale Harmonize alifanya interview nadhani baada ya kumaliza Bongo FM, alisema Ibraah yeye ni msanii mkubwa ambaye anamuona yuko kwenye level kubwa kabisa. Hataki hata kumweka kwenye mashindano na watu wengine. Kauli ile watu walidefine tofauti kwamba yeye pia ameshaamini wewe ana uwezo wa kukuacha na ukafanya makubwa zaidi.
Unajua msanii kufanya makubwa ni investment. Ni vile ambavyo uwekezaji, watu wanamwangalia kwenye picha gani, ndo picha ya msanii mkubwa. Lakini ukizungumzia eti leo Ibraah, unamzungumzia Ibraah Tanzania, hasa nitaenda kufanya wapi show eti mtu asiseme jamani Ibraah kafika leo. Yeah, kwa sababu unajua kabisa dokta mtibu vidonda vya mapenzi kafika jamani, tukagandike plasta. So yeah, mimi niseme namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nishukuru management yangu Konde Music kwa sababu imepambana sana kwa kiasi kikubwa kuhakikisha Ibraah nafikia pale nilipofikia, zidi ya changamoto zote zilizojitokeza wamepigana nazo tukiwa kama familia, nikiwa kama mtoto wa kwanza kwenye familia. Mimi niseme naishukuru sana Konde Music Worldwide na kuitakia baraka sana, na hata wasanii wengine wanaokuja basi tuipiganie ili izidi kuwa kubwa zaidi, kwa sababu tunavyoipigania Konde Music ndio tunapigania Tanzania yetu pia, kwa sababu tunatoa vitu vizuri. Yeah.
Juzi nilimsikia pia shout out sana kwa nani Otile Brown. Alisema Tanzania hatuna international artist kwa maana East Africa nzima kabisa, akajumlisha hivyo, akajaribu kuuliza wasanii na Harmonize, Diamond, still akakazia pale pale. Nirudi kwako wewe, ni msanii ambaye uko East Africa pia. Ni kweli kauli unaungana nayo kwamba hatuna msanii international East Africa?
Mimi naona sio kweli, kwa sababu nikisema sio kweli kwa sababu unaposema international artist ni yule msanii ambaye nyimbo yake ukiplay hapo dunia nzima wakisikiliza wanaelewa huyu kaimba hichi, right? So huwezi kuniambia Tanzania hamna international artist. Nitakwambia wewe labda una, sisemi kama namkanya bro au namwambia alichokiongea ni kitu kibaya. Ndio maana nasemaga kila binadamu ana feelings zake kwa upande wake. Lakini mimi ninachoamini tuko nao international artist, yeah, international artist, yes, wapo.
Alifeli.
Yeah, of course alikosea kuongea hivyo. Yeah, of course.
Unaweza atakuwa apologize kwenye kauli yako.
Hakuna haja ya kuapologize kwa sababu yeye ni msanii, ameongelea feelings zake na anavyo feel kwa upande wake yeye. Lakini kwa upande wangu mimi ninavyo feel na ninavyoiona, naiona kwenye picha nyingine pia, kwa sababu ukizungumzia international artist leo ukichukua mtu kwa mfano alivyo Harmonize ukamsimamisha kwenye stage ya dunia, nchi yoyote, sehemu ambayo unajua wewe like hii ni sehemu ambayo watu hawaelewi Kiswahili, akaimba msingo ile, kila mtu ataelewa kwamba hivi hapa kamaanisha hichi na hichi na hichi. Ni msanii wa dunia nzima. Sasa ukiniambia worldwide msanii wa, nashindwa kuelewa. Au labda bro hajasikiliza muziki yetu vizuri, kwa kama atapata muda apitie ajilizishe. Mimi niwaambie tu mashabiki zangu kwamba mimi nitaendelea kufanya mziki mzuri na kiki sizipendi na sizitaki na sitozitaka. Ukiona nimetokea kwenye kiki yote basi imenifuata. Mimi ninachohitaji mashabiki zangu ni msikilize mziki, msikilize mashairi, na hata siku kama nitakosea mniambie tu bana Ibraah hapa umezingua.
Bongo